Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, asante sana, asante sana kwa maelezo hayo. Sasa juzi kulikuwa na FA, si ndio? Ambapo Young Africans alishinda. Sasa kuna mambo ambayo Ahmed Ally aliyazungumza. Sawa, sikiliza kwa makini sana afu tunatia neno.
Kuna Faisal na Aziz Ki, mipango yetu. Anamaliza mkataba na mpaka sasa hajasaini mkataba. Yes, mpaka sasa hajasaini mkataba na amegoma kusaini mkataba. Simba Sports Club tunaanza kumtazama kwa jicho la uchu. Ni free agent, unaokota tu. Faisal ndio bado ana mkataba na timu yake. Hayo yanahitaji mazungumzo sana, sijui umeelewa. Lakini huyo mwingine ambaye amewagomea kusaini na hawasemi kwamba Azizi Toni kwa Azizi Ali amegoma kusaini mkataba, na kama amegoma kusaini mkataba, tafsiri yake anataka malisho mema. Malisho mema atayapata Simba Sports Club. Tunaanza vita rasmi.
Moja, hana mkataba, ni kuchukua tu unaweka.
Na hawasemi.
Na wase wamegoma, au wanajikuta wasema wako kimya. Unaona? Halafu kuna huyu mwenye mkataba huyu. Ni wa kwenda kununua tu Aziz Ki na Faisal. Hebu zungumza kitu kwanza kabla hatujamsikiliza Ahmed Ally. Kama itawezekana ili hatumsikiliza Ally Kamwe na yeye, maana alijibu Ally Kamwe ili sakata.
Unajua kuna kitu kinaitwa kwamba hasa hivi hizi story ambazo zinazozungumziwa hizi, kwanza tuangalie tupo kwenye wakati gani. Dirisha mwezi wa 6 inafunguliwa. Maanake baada ya mwezi wa 6 kuweza kufunguliwa, maanake unaruhusiwa kuanza kufanya usajili. Kwa hiyo sasa hivi hizi story ambazo tunazozungumza hapa ndo wakati wake sahihi, kwa sababu ndo ambapo tunapoenda kuelekea, kwa sababu sasa hivi kila timu baada ya ligi kuweza kutamatika tunaingia kwenye eneo moja kwenda kusajili wachezaji. Ukiangalia kwa upande wa Simba kama ambavyo nilivyosema kwamba Simba kwa sasa hivi inahitaji mtu ambaye anakuja kurejesha morali hasa kwa upande wa klabu ya Simba. Tunaanzia kwenye benchi la ufundi ama meneja wa kocha, no kocha, lakini kwa kwanza tunasema kama meneja. Kwa hiyo ndani ya uwanja wanahitaji. Ukimwangalia amezungumzia kwamba kuna mmoja amegoma kusaini mkataba mpaka sasa hivi. Nani? Ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki of course katika msimu huu ni mmoja kati ya wachezaji ambao huenda ndio ambao wamezungumziwa sana sana kwenye ligi ya klabu bingwa barani Afrika, kulingana na uwezo wake wa kuweza kuamua mechi, lakini pia kulingana na maamuzi yake. Stephane Aziz Ki na uwezo binafsi ambao ameweza kuonyesha katika michuano hiyo, ndicho ambacho kinachombeba Stephane Aziz Ki. Lakini nje ya michuano ya kimataifa, ndani ya ligi ya Tanzania amekifanya kipi? Mpaka sasa ukiangalia Stephane Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaongoza katika orodha ya wafungaji ndani ya msimu huu, akiwa yeye sambamba na Faisal. Hao kimsingi wana magoli 15 15. Nje hapo potential kwenye kikosi Kiazizi ndicho ambacho kinachombeba. Kwa sasa wao wanasema kwamba hii ndio sasa wakati sahihi wa kwenda kumbeba Kiazizi aweze kurejea katika miamba ya Simba.
Sawa, Ally Kamwe yeye akasema kitu
Mchezaji bora MVP wa msimu huu Master Aziz Ki, mchezaji bora wa ligi, mchezaji bora wa CRDB Federation Cup zote ni MVP jumla jumla. Akaupress ule mpira mahala ambako ule kipa kama angekwenda saizi amresi nyingine ingeingia hapa kumtoa. Ule mtu ni hatari kweli kweli. Na nimesikia sikia maneno yameanza, sijui Azizi nini, sijui Azizi Ki au Azizi Ali, mniuliza vizuri. Aziz Ki, Aziz Ki akacheze mpira anavunja bei. Yaani Aziz Ki akacheze mpira anavunja bei timu moja. Mungu anaweza kugeuza hii dunia juu chini, ardhi ikageuka papa. Yaani Azizi akacheza anavunja bei timu moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huo. Azizi anavunja bei, yani 10 Azizi 9 vunja bei. Jamani. Hiyo hata kwenye PlayStation ukipanga inakataa. Hawaendani Azizi anacheza timu ile. Hawaendani.
kwamba kama kweli Simba wakizamilia kumchukua Aziz Ki si pesa. Alafu mpaka hapo mpaka sasa hivi Pyramid unajua na wao wametuma ofa. Pyramid na wao wametuma ofa kwa Aziz Ki kwamba wanamtaka Aziz Ki. Tunachosubiri kuona ni kwanza maamuzi, kwa sababu Yanga kama kweli Pyramid wakiwa serious wakaweka pesa mkononi, pesa kabisa hii hapa, Aziz Ki anaondoka Yanga. Naona kinachoangaliwa sasa hivi ni userious na mchezaji ana uhitaji wa kwenda wapi. Swala zima la ushawishi linahitajika sana. Ni kweli Young Africans wanamtaka sana Aziz Ki, na sio kwamba tu kumtaka. Aziz Ki aliwaambiaga mapema kwamba mimi ninachotaka Mniletee striker wa nguvu. Kama mkitaka niongeze mkataba, leta striker wa nguvu.